Mheshimiwa Lowassa aliyeambatana na mgombea mwenza Mheshimiwa Duni Haji, baada ya kufika katika kituo hicho, naye akapanda daladala, hali iliyoibua mshangao mkubwa kwa abiria.
Kwanza sikutegemea na haikuwahi kutokea kwamba mheshimiwa ataweza kupanda daladala katika maisha yangu, kwamba leo anaweza akapanda mheshimiwa anayegombea urais anapanda daladala na kulipa nauli kama watu wengine. Tuboreshe kwanza mambo yetu sisi, kwanza tunanyanyasika mikataba nini, kazi zenyewe hazina ajira.
Licha ya kuwa ziara hiyo ilikuwa ya kushtukiza, ilivuta umati mkubwa wa watu, asilimia kubwa wakiwa vijana, hali iliyomlazimu mgombea mwenza Mheshimiwa Duni Haji kujaribu kuwatuliza.
Tusikilizane basi, tusikilizane. Sisi tunapita kuwasalimia wale ambao wameitwa malofa. Haturuhusiwi kuzungumza zaidi, tukaambiwa tumefanya mkutano uliokuwa hauna ruhusa. Tumepita kuwasalimia wale masikini ambao wanaambiwa vibaka, malofa. Tunaomba mtuache tuendelee na safari yetu, tutakutana Jumamosi. Umefahamu?
Wananchi waliokuwa katika maeneo hayo, asilimia kubwa wakitaabika na taabu ya usafiri, wakavunja ukimya.
Kiukweli maisha ya Mtanzania yaigizwi. Usifanye kampeni kwa kuigiza maisha ya Mtanzania. Njoo huku chini umwangalie Mtanzania wa kawaida anapopata tabu. Asubuhi watu wameamka saa 12, saa 11, wengine wameamka saa 10, mpaka sasa hawajafika maofisini kwao.
Chama cha Mapinduzi kimetufikisha hapa. Chama cha Mapinduzi miaka 53 sasa hivi, mpaka leo serikali yetu inaanza kujadili swala la maji, kitu ambacho hatukutegemea. Miaka 53 leo tunajadili maji, tujadili miundombinu kama hivi barabara, shule, tupate elimu bora.
Sikutegemea kabisa huyu mtu kama angefika mazingira ya Gongo la Mboto kama haya. Hajawahi kufika rais yoyote katika nchi yetu ya Tanzania hii. Unaona kufika mazingira kama haya. Kwani rais ambaye tunamkubali sisi, na mimi nasemaje? Mtu yoyote anayekubalika na wananchi na ndio rais.
Vijana tukijitolea tukapiga kura kwa wingi, Mheshimiwa Lowassa atachukua nchi na tutapata mabadiliko. Nyerere alisema atakayeiua CCM atatoka CCM. Tunaye Lowassa akatoka CCM. Vijana tupige kura, hawawezi kuiba kura za CCM.
Ni vijana ambao wamejitokeza kumwangalia mgombea wa urais wa Chadema Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye leo hii ameamua kutembelea maeneo mbalimbali yanayokabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya usafiri, kujionea mwenyewe hali halisi ilivyo. Kutoka hapa Mbagala jijini Dar es Salaam, ITV.